Tutatizama somo lenye kichwa cha somo kinachosema usimwabudu Mungu kwa mazoea. Kwa hiyo kwenye ibada hii na ibada iliyopita tutazungumza mambo juu ya mazoea, kumwabudu Mungu kwa mazoea, kumpa Mungu ibada kwa mazoea. Na kwa nini ninasema usimwabudu Mungu kwa mazoea? Ninamaanisha mtu anayemwabudu Mungu kwa mazoea ni rahisi sana kupishana na muujiza wake, ni rahisi sana kupishana na nguvu ya Mungu itakayo kuyahudumia maisha yake. Na inaweza kuwa ni tatizo la wengi kwenye swala hasa la ibada. Wengine wamezoea kanisani, wamezoea kuimba, wamezoea kuwa wazee wa kanisa, wamezoea kuwa Waanglikana, wamezoea kuwa Wakristo, wamezoea kwenda nyumba za ibada. Umuhimu si katika tu kwenda, umuhimu si katika tu ibada. Lakini je, unamwabudu Mungu kwa mazoea? Kama unamwabudu Mungu kwa mazoea, ibada yako itakosa sifa mbele za Mungu. Hizi tunaona watu badala wamtafute Mungu wanapambana na fashion katika ibada. Anapambana na kuomba, anafikiri anamuomba Mungu ile deep, kumbe anasema kwa sababu niko ibada lazima niombe. Usimwabudu Mungu kwa mazoea. Na tutasoma kwenye kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2, pale tutaangalia mstari wa 29. Tutaenda kidogo mpaka mstari wa 31. Biblia inasema, kwa nini basi mnapiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, upate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wa Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nilisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapokata mkono wako na mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani mwako, hata kwako mzee. Injili ya Mathayo sura ya 13. Ninasoma pale mstari wa 53 na nitaenda kidogo mpaka 58. Biblia inasema, ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akafundisha katika sinagogi lao. Hata wakashangaa wakisema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa Selemana? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na umbo yake na maumbo yake wote hawako hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini. Nimekusomea hapa kwenye kitabu cha kwanza cha Samueli na nimekuonyesha wakati Eli akiwa kuhani. Na Eli akiwa kuhani alikuwa na watoto Phineas na mwenzake, na kwa taratibu ya Wayahudi, kwa sababu hawa watu wanatoka ukoo wa Lawi, walikuwa wanakaa katika huduma hekaluni. Na hawa ukoo wa Lawi walikuwa wote wanaozaliwa wa kiume wanakuwa makuhani, lakini pia wa kike wanakuwa watumishi hekaluni.
Sasa hawa vijana wakakuwa wakimwona baba yao anafanya ibada katika hekalu, na wanaona Waisraeli wakitoa sadaka madhabahuni, na zile sadaka zilikuwa sehemu kama ilivyo leo wachungaji wanatumia, lakini pia kuhani alikuwa anatumia kwa maana ya makuhani wakati ule. Lakini kitu kimoja tunachokisoma hapa ni kukosa heshima, nidhamu, kuizoea sadaka iliyotolewa. Na wale vijana polepole wakaanza kufanya mambo yasiyofaa, wakaanza kuchukua ile ile sadaka ya madhabahuni, wakaanza kufanyia mambo ya ovyo, wakaanza kufanya mambo machafu, wakaanza kufanya mambo yasiyofaa. Kama tunavyoshuhudia leo, kuna baadhi ya watu ambao hawakuitwa na Bwana au sio waaminifu kwa Mungu, watu ambao hawaheshimu sadaka. Anaweza akachukua sadaka hiyo hiyo akaenda kuhonga. Sasa Mungu anamwambia Eli, kwa sababu umekosa heshima, hukuniheshimu mimi, ulipojua kwamba hawa watoto wanatumia vibaya madhabahu, wanatumia vibaya, hawaniheshimu akiwa hekaluni, kwa sababu hukuchukua wajibu wako. Eli hakuwa na shida. Eli alikuwa anamheshimu Mungu. Eli alikuwa anampenda Mungu, lakini shida ni watoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwangalie jirani yako na macho makali. Mwambie hatari moja. Tunaliona kanisa linaloacha watoto nyuma. Leo wako wazazi ambao hawana habari kwamba mtoto wake anasali wapi, mtoto wake anaabudu wapi, hawana habari. Yaani anakuja kanisani, mtoto linaburuza miguu nyumbani. Hana habari kabisa. Kama kuhani, Eli kama kuhani hakuwa na tatizo na Mungu, lakini alikuwa anaona machafu ya watoto wake, alikuwa anaona namna ambavyo watoto wanafanya vibaya, na yeye alinyamaza. Moja ya watu leo wenye mtihani mkubwa ni wachungaji. Wachungaji wanatakiwa wanyamaze juu ya machafu ya waumini. Wachungaji wanatakiwa wanyamaze juu ya uasherati wa waumini, maana wakisema wanaonekana wanawahalas kanisani, maana wakisema wanaonekana wanawataja kanisani. Wanatakiwa wavumilie, waumini waendelee na uzinzi, waendelee na ulevi wao, waendelee na uchawi wao, na huku wanaendelea kusema Bwana ametutafuta Kalvari. Kwa nini wakisema ule uchafu wanaonekana hawawaheshimu? Na wachungaji wanajaribu kutulia, wanatulizwa kidogo, wanaambiwa mchungaji tulia, tulia. Wanavaa nusu uchi wako na wewe unasema mmependeza. Haleluya. Fikiria, Eli anaambiwa na kwa sababu hiyo sio tu hakutakuwa na mkuu, wewe na watoto hao mtakufa siku hii. Hivi wachungaji kumbe wasiposema madhaifu na dhambi ya waumini, wao na waumini watakufa siku gani? Mimi sifi, sitaki, nimegoma kufa. Nitasema pale ambapo hutaki niseme, kwa sababu nimegoma kufa. Nitakuhubiria ile dhambi yako ile unaoifichaga ile. Hebu nenda kaishikilie, maana nakaribia kuitaja saa hii. Nitaisema kwa sababu nimegoma kufa. Haleluya! Yaani nitasema yule mke wa mtu uliyemng'ang'ania, mimi nitasema kwa sababu nimegoma kufa. Mtu asiye na hofu ya Mungu, anayemwabudu Mungu kimazoea, kwa kawaida hana ibada moyoni. Wayahudi wakati wa mzee Eli walimwabudu Mungu sana. Walikuwa na hekalu la kumwabudu Mungu, lakini walikuwa na sanduku la agano. Waliamini Mungu yuko pale hekaluni. Waliamini Mungu yuko kwenye sanduku la agano. Waliamini Mungu anapatikana hekaluni, lakini hawakujua Mungu anatakiwa akae moyoni mwao. Kwa hiyo wao hawakuwa na Mungu moyoni, ila walienda wafanye matendo ya ibada. Walidhani matendo ya ibada yatawaokoa bila Yesu moyoni. Walidhani matendo ya ibada wakienda kwenye sanduku la agano wataokolewa bila kuwa na Yesu moyoni. Ni kama unavyoamini kuitwa Mariamu, kuitwa Joktani, kuitwa nani, ile kubatizwa itakuokoa. Iwe umebatizwa na maji mengi ama machache, unafikiri itakuokoa kama Yesu hayuko moyoni? Na mimi nikwambie leo, nilikuwa nawaambia watu jana, nimebana. Kuna watu wachache walinisikiliza jana. Nilikuwa na kipindi redioni, nilibanwa. Nilikaa na wale watoto wakaniuliza, hivi mchungaji, tulikuwa tunazungumza, mada yetu ilikuwa ulimwengu wa vijana. Wakaniambia, tulikuwa live, tumezunguka pale studio, wakaniuliza, mchungaji, inakuwaje kama leo tunazungumza juu ya vijana waache kuingia kwenye mapenzi kabla ya wakati, Na kule makanisani inakuwaje? Inapotokea waumini wanakuja na vinguo viko hapa vinavyoonyesha maungo, vinavyotamanisha, alafu wanakaa kiti cha mbele na wanakaa mbele kule, alafu wanaweka hivi, alafu mchungaji umekaa kule madhabahuni. Wakati mwingine unataka useme matangazo, unasema tufunge ibada katika jina la Yesu, kwa sababu umeona visivyoonekana. Inakuwaje hao watu wanaokuja namna hii? Nikawaambia sio swala la kanisani. Sio swala la kanisani, kwa sababu hata tukiwa manage kanisani wavae mpaka huku mtaani vipi? Kwenye vigodoro vipi? Kwa hiyo sisi tunatengeneza ndani. Mtu akibadilika ndani, hata nje kumebadilika. Amini matendo ya ibada bila kuwa na Mungu. Hivi unafikiri Mungu, shetani anakuogopa? Hivyo ulivyo shetani anakuogopa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ulivyo unamwabudu Mungu kimazoea, unafikiri shetani anakuogopa? Huna Yesu kisawasawa, unafikiri shetani anakuogopa? Unafikiri shetani anajua umri wako, sasa huyu ni mzee sana anamuogopa. Ana hela anamuogopa. Hana mpango shetani. Sasa unisikilize. Hawa watu walikosa heshima. Na mimi nataka nikufundishe, mtu ambaye anaabudu kwa mazoea hana heshima ndani yake. Na siko heshima za aina nne. Na hapa pengine nitasema moja tu kwa sababu ya muda. Ni heshima ya kwanza ni mwanadamu kumheshimu nani? Mungu. Kumheshimu nani? Unajua, sikia niwaambie, mtu mwenye heshima kwa Mungu hata anapoingia kwenye ibada, ile humbleness alionayo, ule unyenyekevu alionao, vile ambavyo mwenyewe anajitriti, anapokaa katika ibada, vile ambavyo anaona yuko kwenye uwepo wa Mungu, vile ambavyo mwenyewe anakusudia kukutana na Mungu, vile ambavyo anaumimina moyo wake, vile ambavyo yuko tayari kukutana na Mungu. Yaani mkisema tuabudu tu, yeye ananena kwa lugha. Mkisema tu, kwa sababu yuko kwa Mungu. Yaani kuna watu wengine akiwa ndani ya kanisa kujitofautisha kwamba hivi hapa niko kanisani ama kijiweni, anashindwa kutofautisha. Kwa sababu kama unaweza kuchati huko ndani ya kanisa, tena unachati na ex wako yule si nani? Kama ya kwanza ni kifo. Si ndio Mungu anamwambia kwa sababu hukuniheshimu mimi, wewe na watoto wako mtafanya nini? Mtakufa. Kifo. Ukisoma Samueli huyo huyo sura ya 4, mimi nitakuelezea kilichoko pale. Sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10, ama soma sura yote utaona madhara ya Waisraeli walipomwabudu Mungu kwa mazoea. Unajua Waisraeli walikuwa na upinzani dhidi ya mataifa mengine. Kwa hiyo wao wakawa wanajivunia Mungu aliye naye. Haleluya. Wangapi mna upinzani kwenye maisha huko? Una upinzani, watu hawapendi utajirike, una upinzani, wangapi mna upinzani kama mimi? Punga mikono yako juu. Na mnamtegemea Mungu tu kushinda. Haleluya. Waisraeli nao walikuwa na upinzani na mataifa mengine. Pona yao ilikuwa ni Mungu anayemwabudu. Pona yao ilikuwa Mungu anayemtumikia. Kwa hiyo wakawa nalo sanduku, wanaenda kufanya ibada, wanaenda kuomba nguvu za Mungu. Kama tulivyo hapa leo, tuna download, twende kwenye biashara, twende makazini, na nguvu ambayo tunatoka nayo hapa. Tuna download, tunamwambia Mungu tembea pamoja nasi, kwa sababu huko wako wachawi, wako wanaotamani kuharibu ndoa zetu, wako wanaotamani kuharibu maisha yetu. Kwa hiyo tuko hapa kumtafuta Mungu. Na wao walikuwa wanaenda kwenye ibada, wanao sanduku la agano kwenye madhabahu, wanaenda na sadaka kwenye madhabahu, lakini walikuwa wanamwabudu Mungu kwa mazoea. Halafu wale wapinzani wao Wafilisti wakawajia, kwa sababu wao wamemkosea Mungu, kwa sababu ya Eli na watoto wake, kwa sababu ya taifa limegeuka, limekengeuka. Walipokuja Wafilisti kule kupigana vita, wakawaua Waisraeli 4,000. Hivi unaelewa, watu 4,000 wameuawa kwa sababu ya uzembe tu wa watu kutokumpa Mungu heshima. Na walipouawa wale 4,000 wakasema, wanatutania hawa, sasa tukachukue sanduku hekaluni tulilete hapa kambini, wakidhani Mungu yuko kwenye lile sanduku, na kumbe milioni mwao wamemwacha. Wakaleta sanduku. Wakati wanaleta sanduku, Biblia inasema makuhani wamebeba na wazee wamebeba, lile jeshi likapiga kelele la Wayahudi, wakashangilia, wakashangilia, wakashangilia. Alafu Wafilisti wakawa wanasikiliza, wakasema Mungu wao yuko kambini, wakawa wanatetemeka, wakasema sasa tujipange vizuri, hawa kama wanashangilia wanamaanisha Mungu wao yuko kambini. Sikiliza nikwambie, unapokuja ibada Kimazoea unajichongea kwa shetani. Unapopatikana hapa kimazoea unajichongea kwa shetani. Shetani anakuhesabu wewe ni mwabudu Mungu. Shetani anakuhesabu wewe unampenda Mungu. Kumbe moyoni mwako una magendo, mapepo yanajipanga kukufyatua. Kumbe wewe moyoni mwako unaabudu kimasiala, unaabudu kimazoea.
Amen.
Wafilisti wakawa wanajipanga, sema sasa tutumie silaha za mwisho, maana hawa Mungu wao kaingia kambini. Sanduku limeingia kwenye kambi, watu wameshangilia, kwaya zimeimba, watu wamefurahi, wanasema Mungu wetu kaja sasa, kwisha habari ya Wafilisti. Wafilisti wakajipanga kwa sababu walikuwa hawajatubu. Yaani wamekufa watu 4,000, walitakiwa watubu. Wao wameleta sanduku la agano, hawajatubu. Sanduku la agano likiwepo kambini, Wafilisti wakawazingira, wakawaua watu 30,000 pamoja na Eli na Phineas na wale watoto wake wote wakauawa. Kama haitoshi, wakachukua na sanduku la agano lenyewe. Amen.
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 Amen. Na Mungu kwa lugha ya wakati ule alikuwa anasema Mungu wa Waisraeli akatekwa nyara. Unasikia ninachosema? Halafu akaenda utumwani. Mungu ameenda kwa Wafilisti utumwani. Yule mkwe yake na kuhani mkuu alikuwa na mkwe yake wa kike ni mjamzito. Aliposikia baba yake kafa, mume wake kafa, shemeji yake kafa, sanduku la agano limechukuliwa, mimba ilikuwa haijafikisha siku ya kuzaa, akasikia uchungu saa hiyo hiyo wa kuzaa. Akazaa mtoto, akamwita jina, akasema huyu ataitwa Ikabodi.
Amina.
Kwa nini Ikabodi? Akasema ni kwa sababu hatujapoteza tu watu wamekufa, ila utukufu wa Mungu umeondoka.
Amen.
Familia ngapi leo wanajiita Wakristo na utukufu wa Mungu umeondoka kwao? Makanisa mangapi leo yanajiita ya Kristo na utukufu wa Mungu umeondoka kwao? Mchungaji jambazi, waumini majambazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wazee wa kanisa majambazi, wazee wa kanisa wanatongoza, yani wanatongozana waumini humo humo kwa ndani kwa ndani. Majambazi. Ni makanisa mangapi leo yanatangaza Ikabodi? Tukiita Mungu ponya haponyi. Kwa nini? Ikabodi. Ni familia ngapi leo utukufu wa Mungu umehama kwa sababu ya kuacha tu, eh? Kuacha tu. Huyu anavuta bangi, sawa tu, tafuta kidogo, nitampeleka wapi? Ndio mtoto wangu. Afadhali asibadilike, lakini umechukua nafasi yako ya kumuonya bila kuchoka. Ni makanisa mangapi leo, ni familia ngapi leo ambazo utukufu wa Mungu umetoka pale? Ni Ikabodi. Nataka kujua tu utukufu wa Mungu umeondoka, nyie ni Ikabodi. Mkikaaga sebuleni, stori zenu ni nini? Mmekaa sasa ndio familia, mko pamoja, stori zenu nini? Yesu anatupenda, twendeni tukalime, tukajenge, tuombe. Sasa yule tunaenda kufanya hiki, tuite watumishi wakaombee. Mungu tunamhitaji. Mungu anatajwa mara ngapi kwenye sebule yenu? Mungu, Mungu. Mungu, Mungu anatajwa mara ngapi? Au hiyo sebule ukiingia unauliza hivi hapa ni kwa Mkristo au hii studio ya kina Diamond? Maana ukifika huko sukari mara si nini, sebule ya mpendwa. Ikabodi. Na kwa sababu ya Ikabodi kuna maafa yametokea. Kuna watu walitakiwa wasome wamekufa. Kuna watu walitakiwa watajirike kwenye uzao wako wamekufa. Na wengine wanasemaga, yani mimi bwana nikiwa huku niko vizuri, nikienda kanisani nakwazika. Yaani ukiona unaingia kanisani unakwazika, ama hilo kanisa lenyewe ni Ikabodi, ama we mwenyewe ni Ikabodi. Anaingia kanisani, yaani tangu unapoingia pale ni kama unataka kutoka. Umeingia huku unataka kutoka. Unasema nataka kutoka, nataka kutoka, nataka kutoka. Kila kitu umejituni kinakuboa, kinakuuzi, kinakuchanganya.
Ikabodi. Maana neno Ikabodi maana yake utukufu wa Mungu umeondoka. Waisraeli walikaa na Mungu, walimwabudu Mungu, walimzoea Mungu kiasi kwamba walijiona wao wanatoa msaada kwa Mungu na sio Mungu anawasaidia. Kuna Wakristo nao wanafikiriaga hivi, wanasema unajua mimi ndio nimesaidia sana, nasaidia sana kanisa, namsaidia sana Mungu, mimi ndio namsaidia sana. Ukimgusa hapa Mkristo umwambie sasa tuna hiki, sasa tuna hiki, anaanza kuhesabu, unajua hii kanisa limenisaidia sana. Kuna watu wanaona wametoa msaada sana kwa Mungu kiasi kwamba sasa hivi wanafikiri imetosha. Wayahudi walifikiri wao kubeba lile sanduku, kumbeba yule Mungu, waliona wao ndio wanabeba Mungu, wao ndio wanamsaidia Mungu. Nataka nikwambie kitu leo, Mungu anaweza kujidhihirisha na akafanya mambo makubwa hata bila Chisongela, hata bila wewe. Mungu anabaki kuwa Mungu, hategemei watu kufanya mambo. Sisi ndio tunamtegemea Mungu kufanya mambo. Kwa sababu wengine mko hapa mnaona kama Mungu ananitegemea. Kwa hiyo unasema hata nisipoenda ibada Mungu leo ananitegemea sana. Wewe ndio unamtegemea Mungu hata kama hutaki, lakini ukweli ni kwamba wewe unamtegemea Mungu. Ngoja nikwambie ilivyotokea. Sanduku lilichukuliwa, yaani Mungu alichukuliwa akaenda kwa Wafilisti, wapagani wasiomjua. Waisraeli walimshangilia, kwa lugha rahisi walimsifu, lakini hakudhihirisha nguvu zake. Kwa nini hakudhihirisha? Walishindwa hata kama wamemsifu. Kwa nini hakudhihirisha nguvu zake? Mioyo yao walikuwa wanasifu kwa midomo, moyoni mwao kulikuwa hakuna mahusiano mazuri na Mungu. Haleluya, haleluya. Mnaweza kuwa mnasifu vizuri kabisa, na siku hizi kama mnavyosifu hivi mnasema Yesu, yaani mnataka kusema Yesu, lakini anakoanzia huko Yesu, mnahangaika na nini? Mungu hana shida hiyo. Unaweza kuwa na sauti mpaka inanyonga nyonga juu ya bati ni nzuri, lakini kama ndani yako hakuna mahusiano na Mungu haiwezi kusababisha Mungu akajidhihirisha. Lakini unaweza kuwa na sauti ni mbaya, lakini kwa sababu moyo wako unampenda Bwana, Mungu atadhihirika hapo, Mungu ataonekana hapo. Hata kama uko jikoni peke yako unapiga besi yako taratibu, Bwana anaweza, Bwana, kwa sababu unamaanisha ndani, Mungu atadhihirika hapo. Siku hizi watu wanafikiria kuweka madoido kwenye ibada ndio Mungu atakuja. Mungu anasubiri moyo wa waabuduji. Mungu anasubiri mahusiano yako ndani. Wengine wanakuja na sadaka kanisani kama wamekuja kumkomoa Bwana, wamekuja kumkomoa Mungu vile. Wanaona kama wao wako VIP. Mungu anahitaji kukusaidia. Huna cha kumsaidia Bwana. Mungu anahitaji kusaidia watoto wako. Mungu anahitaji kusaidia biashara yako. Usijione kama mfadhili kwa Bwana. Mungu ndiye anafadhili maisha yako. Sema amina. Walimzoea Mungu, walimzoea. Na unajua waliomzoea Mungu, kuna wakati wanawekaga kigingi. Anasema Mungu, nimekutumikia sana, sasa hivi utanimisi kidogo. Mungu, nimejitoa sana, sasa hivi tulia. Sanduku lilienda kwa Wafilisti likiwa peke yake, halikuwa na kuhani, halikuwa na wanakwaya, halikuwa na mhubiri, lilikuwa liko peke yake. Halafu akalipeleka lile sanduku, hakuna mtu anayesifu. Ndio uone Mungu hakuhitaji wewe, unamhitaji. Haleluya. Yaani wewe mnyenyekee tu Mungu, achana na hivyo vyeo ulivyo navyo, achana na ubosi wako, mnyenyekee tu Mungu. Wewe unamhitaji sana Mungu sana. Sanduku akaliweka pamoja na jengo moja ambalo walikuwa ni jengo la Mungu wao mmoja, Mungu wa juu katika taifa la Wafilisti anaitwa Mungu Dagon. Mungu anayeleta mvua, Mungu anayeleta uzao. Wakamweka pamoja na sanduku la agano. Wao wakaenda nyumbani. Hakuna mpiga kinanda, hakuna kuhani, hakuna nani. Yule Mungu yule ndio ujue nyuma ya sanamu, nyuma ya miungu kuna maroho. Lile lilikuwa ni sanamu tu Dagon. Lakini ile sanamu likasema mnaondoka eh. Nyie wote mnaondoka, mmeniacha na huyu Mungu eh. Huyu Mungu huyu simuwezi. Sanduku likaanza kucheza kiduku bila biti.
Likacheza kiduku, baadaye likapiga magoti, limevunjika. Kwanza lilipiga magoti, limesujudu. Wakaja asubuhi wakasema wakalisimamisha tena. Wakasema nani tena huyo mtu kapitia hapa nini? Likashindwa kuwaambia ni mimi mwenyewe. Walivyoondoka kesho yake wakakuta limekatika mikono na shingo. Wakasema atakuwa huyu Mungu wa Wayahudi amemkung'uta wa kwetu. Angalia, Mungu anadhihirisha uwezo wake, anadhihirisha nguvu zake. Na ndio maana kwa Mungu huku usije ukafikiria wewe umenunua share zote za Mungu. Yaani sio mchungaji Chisongela ndio atamdhihirisha Mungu. Huyu atapita, watatokea wengine, na Mungu ataendelea kuwa Mungu, atainuliwa na atatukuzwa zaidi. Sema amina. Kwa hiyo ukiona una nafasi ya kumtumikia Mungu, tumika, fanya kwa uaminifu, fanya kwa moyo wa kupenda, fanya kwa sababu wewe unamhitaji Mungu. Unamhitaji sana Mungu. Kwa hiyo Mungu alidhihirisha nguvu zake bila mtu, bila kuhani. Na ndio maana usije ukashangaa, Mungu anaweza kuokoa hata bila mhubiri. Mungu anaweza kuponya hata bila mtu akuwekea mikono hivi. Mungu anazo nguvu. Jiulize leo unapoweka mambo yako yaliyoko huku duniani, tena ambayo wewe umeyakuta tu, unapochukua biashara, mashamba, kazi, familia na Mungu, nani anapokea heshima zaidi? Unafanya nini kuonyesha unamheshimu Mungu? Unatoa kiasi gani muda wa kumwabudu na kumpa Mungu heshima anayostahili? Kwa nini pana mtafutano hapa tukitangaza vipindi? Ni kwa sababu watu wamepunguza kumheshimu Mungu. Wanayo mambo wanayoyaheshimu, wanayo mambo. Si unajua mtu unayemheshimu, kuna watu mnawaheshimu nyinyi hata kama huna hata mia. Hata mimi nao akiniomba hela niko tayari nikakope, namheshimu. Nyinyi hamna wenzangu? Yaani mtu unamheshimu, anaweza kuwa baba yako, anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa nani, kwa heshima ulionayo kwake. Dhambi basi tuyafanye leo kuwa dhambi. Au nyinyi mnasema kama mazoea yalimletea kifo Eli na watoto wake, si ni dhambi? Inaua. Dhambi inayoleta mauti, si ni dhambi mbaya? Heshimu Mungu, mheshimu, mtumikie kwa kicho, mtumikie kwa sababu unamhitaji sana. Unajua, sikia niwaambie, kuna vitu Mungu anavitazama, nyinyi mnaviona ni vidogo. Haleluya. Yaani hebu fikiria unavyoendaga kazini, kwa sababu unajua kuna wakati wa kusaini, kuna wakati wa kubofya na kujiweka pale. Na siku hizi mnatumia nini sijui, ukifanya tonyo inaweka na muda. Lakini yani wewe unayewahi kazini ndio wewe unayechelewa kanisani. Hivi unajiuliza ni kwa nini? Kanisani utaenda, kazini utaenda kama mvua inanyesha. Hey, manyunyu tu kanisani huko. Kazini unaenda kama njia ina matope yote. Nakwambia utarukaruka mpaka umefika pale. Kanisani sasa wanasikia Jumapili ijayo. Kwa sababu unajua sasa yani njia ilikuwa imeharibika. Alafu una ujasiri wa kumwambia mchungaji, mchungaji, na text unaweka kabisa. Samahani mchungaji, yani kwetu leo mvua. Kesho mvua ile ile inazidi kazini. Mtu ni wewe yule. Mungu anaangalia hayo mambo, anajua huyu mtu aniheshimu, huyu mtu anipendi, ananiabudu kwa mazoea. Mimi sikubali kufa, ndio maana nasema si hafi mtu hapa. Hivi na nyinyi wahubiri nyinyi mna moyo hivi? Kwa mfano unatongozwa na mchungaji unakubali? Watu wajua. Haleluya. Wako watu ambao wanafanya huduma ya Mungu kwa mazoea, na ni unakuta kanisa liko ikabodi, unakuta watu wako, utukufu wa Mungu umeondoka, watu wanakaa tu kimazoea zoea. Na si niseme hii ya pili afu nimalize. Watu siku hizi hawana heshima kwa Mungu, hawana heshima kwa wazazi wao, si ndio? Watu hawaheshimu wazazi wao, si ndio? Wamewazoea, hawaheshimu wazazi. Wewe mzazi wako umempigia simu lini nyewe wenye wazazi?
Unasikia baba bwana ananiuzi sana baba, mambo ya baba, mambo ya baba yanakuhusu nini? Mheshimu ni baba. Watu hawaheshimu wazazi wao. Baba anahangaika huko kijijini huko, anahangaika, yeye yuko huko anajifanya ndo ana hela, anaonyesha watu wakicheza cheza viduku huko, hela zipo, hela zipo. Akiona simu ya baba, sasa baba hajanisomesha. Hao unaowagawia walikusomesha? Huko vikopo unakopeleka walikusomesha? Hii babako kukuzaa si jambo kubwa. Mamako kukuzaa si jambo kubwa. Lakini watu hawaheshimu wazazi wao. Na Biblia inasemaje? Heshimu baba na mama yako, siku zako zipate kuwa. Sasa wewe kama uheshimu Mungu, uheshimu wazazi. Hey, sasa fikiria mchungaji utamheshimu, utampiga ngumi. Lakini pia leo watu hawaheshimu watumishi wa Mungu. Wamewazoea. Wangapi mmenizoea? Kina Miriam na kaka yake Yoshua walimzoea Musa. Wakasema hivi, Musa si wa kawaida tu. Musa kwanza aliwaga Midian, mke wake akafa, sasa hivi kaoa Mkushi. Mungu anawezaje kuongea na mtu wa namna hii? Mungu akawaambia, nyinyi kama hamumheshimu mtumishi wangu huyu naongea naye mdomo kwa mdomo, pigweni ukoma. Miriam akapigwa ukoma. Mazoea. Kanisa la Bwana Yesu ni kanisa la watu wanaoheshimu.
Amen.
Kanisa la watu wenye heshima, wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Na mimi nasema katika jina la Yesu, pokea kumheshimu Mungu kwa mali zako, kwa maisha yako, kwa elimu yako, kwa uchumi wako na vizazi vyako. Pokea kumheshimu Mungu. Waambie familia yako kwamba nampenda Mungu. Waambie vizazi vyako kwamba nitamheshimu Mungu. Waambie watu wanaokuzunguka kwamba magari nilionayo yatamheshimu Mungu, pesa yangu itamheshimu Mungu, mashamba yangu yatamheshimu Mungu. Hakuna kitakachopewa heshima zaidi ya Mungu.
Amen.
Na waonyeshe jamii kwamba mimi namheshimu Mungu. Mimi nawapenda watu fulani, hata kama ameajiriwa Ikulu, hata kama akishajua saa hii ni muda wa swala, anamwambia samahani, naenda kwenye kuswali. Haleluya. Hivi leo kuna ofisi ambayo ukiwaambia naenda kumwabudu Mungu, watakwambia ah. Kisheria tu wewe una uhuru wa kuabudu. Lakini kuna watu wa haleluya. Haleluya. Wapo watu hawamheshimu Mungu. Mungu tu amembariki, hamheshimu. Hana muda na Mungu tayari. Hana kabisa. Mungu atuponye.